Jumanne nyingine tena, Jumanne tulivu ambayo Bwana ametupatia. Hakika ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nasi tunafurahi na kushangilia ndani yake. Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 7 hadi Jumamosi ya tarehe 13 April katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini bado tunaendelea na burudani za michezo, filamu pamoja na kibonzo. Jina langu ni Mary Kopwe. Kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam tunayo nukuu inayosema, ushuhuda na shuhuda za Bwana hufunua namna Mungu Baba yetu anavyotuhudumia, kutulisha, kutulinda na kutukuza kiroho na kimwili. Samueli wa kwanza 17:32 hadi 52. Tunao shuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Tunao ushuhuda huu ambao ulitufikia na ushuhuda huu unasema: Namshukuru Mungu kwa ajili ya karama yake ya kunena kwa lugha na napenda kumshuhudia jinsi nilivyoanza kutembea katika karama hii. Baada ya kupokea neema ya wokovu kwa siku 3, nilikuwa nikisikiliza mafundisho juu ya Roho Mtakatifu na karama ya kunena kwa lugha kutoka kwa mtumishi wa Mungu, Mchungaji Chris Oyakhilome. Nilijifunza mengi na mojawapo la msingi ilikuwa ni kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu na nina Roho wa Mungu, hivyo tayari nina karama ya kunena kwa lugha. Ni utayari wangu tu wa kunena. Baada ya siku hizo nilialikwa katika kusanyiko la wana wa Mungu, na katika ibada hiyo kulikuwa na mwaliko wa wote ambao hawakuwahi kunena kwa lugha. Baada ya kutoka mbele na kuwekewa mikono na mwana mmoja wa Mungu, huku tukiwa tunaimba wimbo wa kuabudu, nilianza kunena kwa lugha. Sikumbuki maneno niliyokuwa nayanena, ila yalikuwa machache na sehemu kubwa nilikuwa nikilia, maana nilikuwa nikihisi uchungu ukitoka moyoni, na baada kama lisaa na nusu ndipo nilipotulia. Baada ya hapo niliendelea kuifurahia zawadi ya kunena kwa lugha nikiwa mwenyewe katika shughuli au muda maalum wa maombi. Kabla ya kupokea zawadi hii, niliona kunena kwa lugha ni jambo la kilokole tu na sikuwa na msukumo wowote wa kulichunguza, bali sasa ni kati ya hazina ninazozifurahia ndani ya Kristo. Katika kunena kwa lugha nimefurahia kufunuliwa hazina kuu za ufalme wa Mungu, za ufahamu na hekima. Nimethibitishwa katika uzima na afya mwili ulipokuwa kwenye maumivu. Nimepokea majibu nilipokuwa na maswali mengi na niliposhindwa kupata majibu. Nimepokea mwelekeo na maelekezo nilipohitaji. Furaha wakati wa huzuni, nguvu na uimara wakati wa unyonge, na katika kilele chake nimezungumza na Baba. Nimeomba, nimesifu, nimeabudu na kuimba katika Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikihuishwa, kufanywa upya na kujengwa kila siku katika kunena kwa lugha. Asante Baba kwa karama hii. Asante Roho Mtakatifu kwa karama ya kunena kwa lugha. Amina. Huyu ni mwana wa Mungu, huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Tunayo nukuu kutoka kwa Apostle Wilbert Maridadi. Nukuu hiyo inasema, udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu huwa na chanzo cha kuwa na hamu na kiu juu ya karama hizo, ambayo huzaliwa na ufahamu sahihi kuhusu Roho Mtakatifu na karama zake. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza kwa tafsiri ya SUV. Tunayo nukuu kutoka kwa mwinjilisti George Macha. Nukuu hiyo inasema, hekima ya Mungu kwa kupitia Yesu Kristo hutufunulia kuwa katika kumjua sana Mungu, yeye aliye urithi wetu, Baba na Bwana wetu, Ndipo tunapokea mambo mengine yote tuliyoyarithi katika Kristo ndani ya ufalme wa Mungu Baba. Petro wa kwanza 1 mstari wa 3. Hivyo jipatie ufahamu wa Mungu kwa faida yako na vizazi vyako. Lakini pia tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, na nukuu hii inasema: roho ya uwana humkubali na kumpokea Mungu kuwa ni Baba namna alivyo na vyote alivyo navyo. Roho ya uyatima au utumwa ni roho ya kukosa jina au urithi. Wagalatia 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sasa mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu, tupate tangazo fupi kutoka kwa Royal Priest Cleaning Company.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Hao ndio Royal Priest Cleaning Company kwa usafi bora na wa uhakika. Basi wasiliana nao moja kwa moja kupitia namba za simu zilizoambatana na tangazo hilo. Royal Priest Cleaning Company, consider it done. Sasa tuangalie kutoka kurasa za mitandao ya kijamii, tukianza na mtandao wa Instagram, ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu ndani ya Ufalme wa Mungu. Tunayo nukuu hii inayosema, Mungu Baba kwa upendo wake ametupatia jina lake ambalo jina linafunua asili na sifa yake. Asili ya Mungu ni Baba na sifa yake kuu ni upendo. Ndiyo maana ametufanya sisi kuwa madhabahu yake, mahali pake milele, Yohana 3:16. Na kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo, leo hii tu wana wengi ndani ya ufalme wa Mungu Baba yetu na tuna jina lake. Tunaitwa kwa jina la Mungu, jina la Yesu. Waebrania 2 mstari wa 10. Sisi ni madhabahu ya Mungu iliyo hai. Tumelibeba jina lake ambalo linafunua asili na sifa yake duniani kote. Mahali popote tulipo, tunaifunua sifa ya Mungu ambayo ni mwenye nguvu, mamlaka, uweza na ni mtawala wa vitu vyote. Mwanzo 1 mstari wa 28. Huyo ni Nabii Tumikiaeli Nassari. Kutoka katika ukurasa wa mchungaji wa watoto katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, mchungaji Ernei Mbala na somo lake la Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa taifa lake, Zaburi ya 119 111. Tunayo nukuu hii inayosema, maisha ya uongo uongo, kiburi, udhalimu, hila na kukosa kusitirika ni matokeo ya dhambi iliyowatiisha watu hawa chini ya mfumo mzima wa maisha ya kishetani. Mara tu baada ya dhambi pale bustanini Edeni, Adam na mkewe walisababisha kila aliyezaliwa katika ubinadamu kuingia katika mfumo wa kiuchumi wa kishetani, mfumo wa kiutawala wa kishetani na hata mfumo wa maisha ya kijamii ya shetani. Hii ilikuwa jinsi ya kufikiri kwa mwanadamu, kuona kwa mwanadamu, kuzungumza na hata kuishi kwa mwanadamu kuwe kwa jinsi ya shetani. Mungu Baba alipoufunua upendo wake kwetu kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, alitangaza kutiisha kila maarifa, ufahamu, hekima na elimu zote za kishetani chini ya Kristo ili mwanadamu apate kurejeshwa katika asili ya Mungu. Hata sasa Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya wana wa Mungu katika kufunua uhalisi wa upendo wa Mungu, na kwa huo anawaondoa wana wengi katika mfumo mzima wa maisha ya kishetani na kuwathibitisha katika mfumo mzima wa maisha ya Mungu kwa kutiisha kila ngome, fikra, hekima na elimu za kishetani. Upendo wa Baba pekee ndio nguvu ya kutiisha kiburi, udhalimu, hila Na udanganyifu wote mahali popote pale. Soma zaidi Mwanzo 3:6-7, Wakorintho wa pili 10:3-6, Habakuki 2:14, Yohana 3:16-18, Yohana 16:13 na Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6. Sasa tuangazie kutoka katika mitandao ya kijamii nje ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Ukurasa wa Mtume Grace Lubega, huduma ya Phaneroo. Anayo nukuu hii inayosema, unahitaji nini? Wafalme wa Kwanza 3:9-12. Katika mwaka wa 1979, Mchungaji Enoch Adeboye akiwa bado kijana mdogo kwa wakati huo, pamoja na wenzake wengine walikwenda katika mkutano wa Injili wa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Katika mkutano huo, Mchungaji Adeboye aliona mambo kadha wa kadha ambayo aliyasoma kwenye vitabu tu. Mwisho wa mkutano aliazimia na kuamua moyoni mwake kwa udi na uvumba akutane na mtumishi wa Mungu huyo. Alifanikiwa kupata nafasi ya kuonana naye japo kwa dakika 15. Kwake yeye dakika hizo zilikuwa zinamtosha kabisa. Wenzake pia alioambatana nao waliposikia juu ya nafasi hiyo hawakutaka kubaki nyuma, wote wakaruhusiwa kumuona mtumishi wa Mungu huyo. Katika uwepo wa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin alimuuliza kila mmoja jambo alilohitaji. Mmoja alisema anataka ruhusa ya kusambaza vitabu vyake nchini Nigeria. Mwingine aliomba vivyo hivyo kwa mikanda ya mahubiri yake, na mwingine aliomba juu ya majarida ya mtumishi wa Mungu huyo. Lakini ilipofika zamu ya mchungaji Adeboye alipoulizwa anahitaji nini, hili ndilo lilikuwa jawabu lake: ninahitaji kila kitu ndani yako kikufanyacho wewe kuwa jinsi ulivyo. Mtumishi wa Mungu alimuomba msaidizi wake awapatie vijana wale walivyovihitaji, kila mtu kwa hitaji lake, na kuomba udhuru wa chumba walichokuwamo. Kisha akamwamuru mchungaji Adeboye kupiga magoti, na ndio mtumishi huyo akaweka mikono yake juu yake. Baada ya nafasi ile, mchungaji Adeboye alijua kwa hakika amepokea alichokihitaji. Mpaka wa leo hatujui wale vijana wengine, ila tunamfahamu mchungaji Adeboye. Katika historia yake hii lipo jambo kuntu la kujifunza, kwamba kila ukiombacho katika uwepo wa ukuu kuna umuhimu mkubwa na namna unavyokiomba. Je, unaomba vitu pesa inaweza kununua? Suleiman aliomba hekima kutoka katika Mithali 4:7, bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Hivyo pamoja na hiki alichokihitaji, alipokea maradufu ya kila kitu alichokitaka. Unahitaji nini mwana wa Mungu? Mithali 4:7, Yohana 14:13. Unaweza kusoma zaidi ukapata kuelewa kwa zaidi. Kutoka katika mtandao wa Twitter, ukurasa wa Ada Ehi, tunayo nukuu hii inayosema, ngoja niweke mdundo wa neema katika wikendi yako. Katika nyakati zako ambapo unaona mambo yako hayaendi sawa sawa, wewe imba, mtukuze Bwana. Nyakati ambazo hujui nini cha kufanya, imba. Nyakati ambazo umejawa na furaha, imba. Kumbuka ya kwamba Bwana ndiyo nguvu yako na wimbo wako. Yeye ndiye akutunzaye, halali wala hasinzii. Imba, imba, imba kwa Mungu wa wokovu wako. Wokovu wako unatoka kwa Bwana Mungu wako. Mwana wa Mungu, imba. Imba neno la Mungu Baba yako juu ya maisha yako. Unaweza kupakua wimbo wa Ada Ehi I Will Sing kupitia Audiomack, Boomplay, iTunes, YouTube ili ujifunze na kuburudika kutoka kwa mwana wa Mungu huyu. Sasa tupate tangazo fupi la mtoko wa tarehe 26 April. Kuna nini?
Nyingine tena mwaka 2024 Aprili 26, mtoko wa uzinduzi wa vitabu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Kitabu cha kwanza ni Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu, Kao la Raha, kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi, na kitabu cha pili ni My New Home, House of Grace, kilichoandikwa na Apostle Patson Justin Munanka. Usikose siku hii nzuri kabisa ya mtoko wa Muungano, ambapo tutashuhudia uzuri wa Roho Mtakatifu katika macho ya damu na nyama. Karibu sana mwana wa Mungu, na popote ulipo kuungana nasi katika uzinduzi huu. Ninaamini utakuwa ni mtoko wa maajabu, mtoko wa aina yake. Karibu sana.
Na huo ndio mtoko wa tarehe 26 Aprili. Sisi kama Yaliyojiri tutakuwepo. Hakika siku hiyo ni siku ambayo tutafurahia pamoja kama wana wa Mungu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, lakini pia wana wa Mungu wote mnakaribishwa mweze kupata kujumuika nasi katika uzinduzi wa vitabu hivi vya wana wa Mungu. Sasa tuende moja kwa moja katika Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Siku ya leo katika kipengele cha filamu nakuletea mwana wa Mungu aitwaye Emmanuel Myamba. Leo tutamuelezea kwa ufupi Emmanuel Myamba ni nani, tuweze kupata kujua na kufahamu machache kuhusu yeye. Emmanuel Peter Myamba ni mwigizaji, mwongozaji na mtayarishaji wa filamu kutoka nchini Tanzania. Anafahamika sana kwa kucheza kama mchungaji katika filamu ya Sikitiko Langu ambayo ilifanya vizuri na hatimaye kuja kucheza tena uhusika huo huo katika filamu nyingi hapo baadaye. Myamba ambaye kwa sasa ni mchungaji katika maisha yake ya halisi, amefungua kanisa lake huko Kigamboni. Myamba pia amefungua chuo cha mambo ya uigizaji wa filamu kinachoitwa Tanzania Film Training Center na vile vile kampuni ya utengenezaji wa filamu Born Again Film Company inayotengeneza na kusambaza filamu. Baadhi ya filamu alizocheza Pastor Myamba ni pamoja na Moses, Pastor Myamba Temptation, Pastor Myamba The Trial, Saturday Morning, White Maria, Msukule, My Pastor, This Is It, From China with Love, Last Minutes, Penina, Fake Pastors na Dar to Lagos. Fuatilie Pastor Myamba katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii ili uweze kupata kumwelewa na kujifunza zaidi kutoka kwake. Michezo. Huko katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2024 Jumanne, tumeshuhudia mechi mbili za kibabe kweli kweli zilizodhihirisha hadhi kuu ya ligi ya mabingwa Ulaya. Arsenal washika mtutu wa London wakiwa uwanja wao wa nyumbani Emirates kuwakabili Bayern Munich the Bavarians kutoka Ujerumani. Ni miaka 14 tangu mara ya mwisho Arsenal kucheza hatua ya robo fainali ya mashindano hayo, na safari hii wakiingia na kumbukumbu ya kutolewa kwa aggregate ya magoli 10-2 dhidi ya mpinzani huyu. Arsenal ambao walionekana kupewa nafasi kubwa sana ya ushindi katika mechi hii kutokana na ubora ambao waliuonyesha tangu kuanza kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024, walijikuta wakibanwa koo na kulazimisha sare ya 2-2, huku mchezaji wao nyota Bukayo Saka akichezea nafasi ya wazi kabisa katika sekunde za mwisho kabisa za mchezo. Huko Bernabeu jijini Madrid, Hispania, vigogo wa mashindano haya Real Madrid walikuwa wakikabiliana na vijana wa Pep Guardiola kutoka Manchester City ya Uingereza. Mechi iliyojawa na ufundi mwingi na ubora mkubwa sana kuanzia kwa makocha mpaka kwa wachezaji. Manchester City walijipatia bao la uongozi kupitia kiungo wao Bernardo Silva aliyepiga mpira wa kutengwa kiufundi sana kwenye dakika ya pili ya mchezo na kufanya mechi kuwa bora zaidi. Ilimhitaji dakika 13 tu mbele kwa Don Ancelotti kupindua meza na kupata uongozi wa mabao mawili. Mechi iliisha kwa sare ya 3-3 huku kila shabiki akifurahishwa na kilichotokea uwanjani. Ni nani kuvuka hatua ya nusu fainali? Tupe maoni yako mwana wa Mungu. Tarehe 10 mwezi wa 4 2024 ilipigwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ni Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa dhidi FC Barcelona ya Catalunya, Uhispania.
Mchezo ulioshuhudia kiungo mshambuliaji kutoka Brazil Raphinha akijipatia mabao yake mawili ya kwanza kwenye mashindano hayo makubwa barani Ulaya. Pia kiungo mshambuliaji Ousmane Dembele wa PSG akishangilia kwa furaha baada ya kufunga dhidi ya waajili wake wa zamani. Mechi iliisha kwa PSG bao 2 na Barcelona bao 3. Upande wa pili, Borussia Dortmund walijikuta wakishindwa kupumua katikati ya msitu mkubwa wa Wanda Metropolitano, huku vijana wa Diego Simeone wakihakikisha Dortmund wanatoka wakiwa hoi kweli kweli. Mechi imemalizika kwa Atletico Madrid kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya goli 1 la Dortmund. Kibonzo. Siku ya leo mwana wa Mungu, tutaelezea sasa kuhusu waandishi. Waandishi ni akina nani? Katika nyakati mbalimbali za Biblia, waandishi walihitajika kutayarisha nakala za sheria takatifu za Israel kwenye hati kunjo ya ngozi. Waandishi wengi walijitolea kuhifadhi na kunakili maandiko. Kipindi cha manabii katika Israeli, waandishi walitumikia hasa kama walimu na wanakili wa sheria. Hata hivyo, wakati watu hawakuwa na uwezo wa kuwafikia manabii kama vile kipindi Wayahudi wapo hamishoni, waandishi ambao walikuwa wataalam wa sheria ya Musa walichukua majukumu muhimu na walitimiza majukumu yenye nguvu katika kuwakumbusha watu uhamishoni. Waandishi walifanya kazi ili kusaidia kudumisha imani ya watu wao na kudumisha utambulisho wao wa kitaifa. Wakati wa uhamisho, waandishi walipanga vikundi vidogo ili kujifunza sheria ya Musa na historia ya watu wao. Walipokuwa uhamishoni, wengi wa watu walikuwa wameanza kuzungumza Kiaramu au Kikaldayo, lugha zilizotumiwa katika Babeli, na hawakuweza tena kusoma au kuzungumza Kiebrania. Kufikia wakati waliporudi Yerusalemu, walikuwa wametegemea sana waandishi kutafsiri maandiko. Katika jitihada ya kuwasilisha maandiko ili yaeleweke kwa watu wote, waandishi waliyasoma katika Kiebrania cha awali na kuyatafsiri au kuyafafanua katika lugha yoyote ya kienyeji iliyozungumzwa na watu. Kamusi ya Biblia ya Charles Scribner's Sons inasema, mwandishi bora alikuwa mwanafunzi na mwalimu wa sheria ya aliye juu. Waandishi walijifunza kwa bidii, si tu kugundua makosa ya kuandika, bali pia kuelewa maana ya maandiko. Baada ya uhamisho, jukumu la waandishi liliongezeka. Hawakuwa tu wanatoa nakala za maandiko kwenye masinagogi, bali pia walikuwa waalimu wa sheria, wakichukua mahali pa makuhani. Tazama Nehemia 8 mstari wa 9 ambayo inamwelezea Ezra kama kuhani na mwandishi. Wakati kati ya Agano la Kale na Jipya, waandishi walichukua vyeo vinavyoonyesha umuhimu wao unaokuwa. Kwa mfano, katika Agano Jipya, hasa Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, waandishi walitajwa kama wanasheria. Hawa wanasheria walikuwa wataalamu wa sheria takatifu ya Musa ambayo kwa nadharia ilikuwa sheria pekee katika mambo ya kiraia na kidini iliyowaongoza watu wa Wayahudi. Wanasheria au waandishi kwa kawaida walikuwa wanahusishwa na Mafarisayo. Waandishi wengi walikuwa wabunifu wa sheria kama wanachama wa Sanhedrin. Huduma za waandishi zilitolewa bure bila malipo, isipokuwa walikuwa na njia za kujitegemea. Waandishi walilazimika kujipatia kipato na kisha kufundisha sheria kama kazi ya upendeleo. Baadhi ya wasomi wanadhani kuwa hadhi isiyo na malipo ya waandishi inaakisi amri kwamba mahakimu wasipokee zawadi kama inavyoamriwa katika Kumbukumbu 16:19. Usipotoshe hukumu, usimwonee mtu yoyote, wala usipokee zawadi, kwa maana zawadi huwapofusha macho wenye hekima na kupotosha maneno ya wenye haki. Hao ndiyo waandishi. Mwana wa Mungu, ni matumaini yangu kwamba umejifunza na kupata jambo kutoka katika nukuu hii kutoka kwa waandishi.
Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri Ndani ya Mwili wa Kristo katika jarida la Sonship Spirit katika televisheni ya Sonship Spirit. Basi kwa nakala yako ya jarida hili wasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at Pete ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Kwa maoni, ushauri, mirejesho, basi wasiliana nasi pia moja kwa moja kupitia ukurasa huu wa YouTube, lakini pia kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Mwana wa Mungu, unaweza kutangaza nasi biashara yako ili uweze kupata kuwa mshirika mwenza katika kipindi hiki cha Yaliyojiri, kuweze kupata kumtukuza Kristo pamoja. Karibu mwana wa Mungu, kama una tangazo la biashara, una tangazo la kampuni, ili uweze kupata kukua pamoja nasi. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Mary Kopwe, kwa heri.